Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hiki ni kipindi chako cha Futa Machozi kinacholeta kwenu na Kanisa Universal la Ufalme wa Mungu.
I would like to speak to you today
Na ningependa kuzungumza nawe leo
that you are going through a terrible financial condition.
Wewe unayepitia hali mbaya kabisa kwenye uchumi wako
You don't know how to come out of this situation.
na haujui jinsi gani ya kutoka kwenye hiyo hali.
The Bible says about a woman.
Biblia inazungumzia kuhusiana na mwanamke
She came to the man of God with a complaint.
ambaye alikuja kwa mwanaume wa Mungu na malalamiko kwamba mume alikuwa amekufa
Her husband died, and the creditors came to her house to take her sons as slaves to pay their debts.
na walikuwa wanamdai mumewe ambaye alikuwa amekufa alikuja kuchukua watoto wake wale wawili ili kuwa kama malipo ya ile deni kwa watumwa.
Imagine the desperation of that woman
Kwa hiyo fikiria kufadhaika kwa yule mwanamke
by seeing the possibility of her sons to be taken as slaves.
kuona uwezekano wa watoto wake kuchukuliwa na kwenda kuwa watumwa.
But the man of God instructed her in what to do,
Na yule mwanaume wa Mungu akamwelekeza nini cha kufanya,
and she was successful, could pay that debt
na akafanikiwa akaweza kulipa lile deni
and saved her sons from that slavery.
na akaweza kuokoa naye kutoka kwenye utumwa ule.
Also, we have a testimony that I would like you to watch right now.
Na ningependa utazame ushuhuda sasa hivi, tutazame sasa hivi, nayo itakusaidia.
Let's watch it right now. It can help you as well.
Listen now to the result of faith.
Kabla ya kuja kwenye maombi, kulikuwa na hela nilikuwa naisubiria.
Kuna hela ambayo ilikuwa imekwama pahali ulikuwa unaisubiria.
Ndio.
Kwa muda upi ilikuwa imekwama?
Ni muda mrefu.
Kama miezi ngapi, miaka ngapi?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Ndio.
Walikuwa wamekataa kuiachilia.
Ndio.
Kwa hivyo ulikuja kanisani kupitia hii mnyororo wa maombi, ulipita kwenye mlango
Nilipita kwenye mlango Kwa imani.
kwa imani.
Baada ya kutoka Jumamosi ile, baada ya kupita kwenye mlango.
Ulikuja hii Jumamosi tukapita kwa mlango tukitangaza.
Ndio.
Alafu nini imetokea?
Baada ya kurudi nyumbani, nikaenda kuangalia kwenye akaunti.
Kuangalia kwenye akaunti.
Nikakuta hela wameweka.
Wameweka hela pale.
Ndio. Nawaambia tu kwamba muwe na imani kwamba kila kitu kinawezekana kwa Yesu.
Amina. Pamoja.
Welcome back.
Kwa karibu tena.
So as you could see, when you exercise your faith,
kama ambavyo umeweza kuona, kama ukitendea imani yako,
it is impossible you not be blessed.
Kwamba haiwezekani wewe kutokubarikiwa.
People, they were successful.
Hawa watu walifanikiwa.
The next is you.
Anayefuata kufanikiwa ni wewe.
You can look for us in one of our addresses.
Unaweza kutafuta kwenye moja ya matawi yetu hapo.
You are also going to be guided in what to do for you to overcome this financial problem you are going through.
Na pia utaongozwa ni kitu cha kufanya ili uweze kushinda hizo shida zako za kifedha unazozipitia.
For now, prepare a glass of water. We are going to pray. We are going to bless this water, and God, you are going to drink, and God is going to bless you.
Na kwa sasa unaweza kaandaa glasi yako ya maji, tutaenda kuibariki na kukuombea na Mungu atakubariki.
Let's pray.
Tuombe.
My Father and my Lord, in the name of your Son Jesus, I ask in favor of these people that are crying. The landlords are coming at their doors, crying out, shouting for everyone to know that this person could not pay the rent. Is trying to chase this person away from the house, and this person has nowhere to go. My Father, this person doesn't know what to do to pay the rent, to buy the food for the family. Holy Spirit, if you do not intervene in favor of these people, they don't know what to do. That is why I present this case to you, and I ask you to bless everyone that are in this situation at this very moment. Also, I ask you to bless this bottle of water or the glass of water. And when your people drink this water, that they may receive peace inside of their hearts. Consecrate and anoint in Jesus Christ's name. Amen. You can drink from the water right now.
Unaweza ukanywa maji yako sasa hivi.
So that is it. I see you tomorrow. If you want our help, Look for us in one of these addresses.
Na hivi ndio imetimia kipindi chetu. Tutakutana tena hapa kesho, na kama unahitaji tutafute kwenye moja ya matawi yetu.
God bless you.
Mungu akubariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.